Alafu jambo la kushangaza sana, mlisikia maneno naibu wa rais alisema jana hapa, akasema hiyo viti tatu wametupatia, hii ya DPP, KRA na hiyo Central Bank chairman, ati imetosha. Ati sasa sisi watu wa kutoka eneo hili tusiongee tena, tusiitishe, ati that is commensurate to our shares. Hiyo ni upumbavu mtupu bwana. Hii Kenya ni yetu wote, na mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Naibu Rais, sisi tunaheshimu viongozi wetu, na mimi nataka kuomba Mheshimiwa Weta, endelea kuomba, endelea kuomba hiyo vitu. Sisi tunataka Ruto aendelee kufanyia watu maneno. We cannot have a deputy president kazi yake kutembea kila mara kwa mara akisema maneno ya shares. We unasemea maneno ya shares hapa Bungoma, unasema imetosha. Na wale watu kutoka Central wako kwa serikali, they are 20 times, even 100 times ile watu wetu. Sasa viti tatu ndio naanza kusomea speaker wetu. Ambia naibu wa rais akuwe na heshima kabisa kwa spika wa eneo hili huyo Moses Wetangula na wa viongozi wetu wa maeneo haya.